نستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, shukuru kwa sifa zote njema na kumwomba tusaidie na kumwomba tusamehe. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote yule ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, ni mja wake, bali ni kiongozi wetu, ni mfano wetu, ni kigezo chetu, ni mwalimu wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na wafuasi wake na vipenzi vyake na masahaba zake na familia yake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Allah ipasavyo, mcheni Allah, mwogopeni Allah ipasavyo. Nini maana kumcha Allah? An ta'mala bima amaraka fil ibadat wal muamalat fi dhahir wal batin, wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahir. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na takwa ipasavyo, kuwa mcha Mungu ipasavyo, ni kule ambapo mtu akajitahidi kuyafanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha katika masala mazima ya ibada, kama sala, kama kufunga, kama kwenda hija, na vile vile katika muamalat. Namna wewe unapokaa na mke wako na mama yako na baba yako, namna unapokaa na wenzako, majirani zako, wafanyakazi wenzako, namna unavyofanya kazi yako katika maeneo yako, ofisini kwako, shirikani kwako, namna unavyofanya biashara, namna unavyofanya miamala yako malia, yote hii ikusanyike katika siri na kwa dhahiri, kwamba unapoonekana mbele za watu unaonekana mtu mzuri, lakini vile vile unapokuwa peke yako au na mke wako au sehemu watu hawakujua, basi mtu yule hazini wala halewi wala hadhulumu wala hali riba wala hafanyi biashara za haramu. Kwa hiyo katika hali mbili zote, za siri wa an tajtaniba fima, na vile vile kujiepusha na yale ambayo amekukataza Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wako wote, kwa siri. Hatusemi kukosea, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ibni adam khata'un wa khairu khata'ina tawwab. Anasema kila binadamu, hajasema khata'u, si khata'u, mwenye kukosea sana, lakini bora mwenye kukosea ni mwenye kutubia. Tunasema hapa mtu ni kawaida yake, kawaida yake, ana mume lakini ana mwanamke, ana mke lakini ana kimani, anasali na pengine anavuta bangi, anafanya kazi pengine anakula riba au anakula mazahara. Ni kawaida yake, si kama iko siku alikosea katika haya akatubia na kutubia na kutubia, la, ni kawaida yake. Huyu yeyote yule, waliyadhu billah, akifanya hata kwa siri Basi kwa siku kabla kufa kwake Allah atamfedhehesha. Iyadhu billah. Na katika watu motoni kanu yusirruna ala al-hinthi al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Waqi'a anasema walikuwa ni waendelevu wenye kushikilia kufanya madhambi makubwa ya kufru, ya shirki na mengineyo, si kama mtu alikosa. Kwa ndugu zangu Waislamu, la kwanza kabisa ambalo ningelipenda kulisisitiza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anasisitiza ni taqwa, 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 ucha Mungu, ucha Mungu, ucha Mungu, kumwogopa Allah, kumwogopa Allah katika ibada zako na katika ibada. Baada ya mkadima huo, mada iliyopangiwa ni mada kubwa sana, sijui niseme size yangu, size yangu ni kubwa sana, na bahati mbaya au nzuri, nyote nyinyi mstarehe, mmepata upepo mbinguni, sisi hapa tumepigwa na jua sana. Sasa kwa dakika 40, sijui tume dakika 4 itatosha, naam, au nizidishe? Ala kulli hal, tutazungumza kiasi ambacho Allah ametuwafikisha. An-nidhamu al-mali wal-masrafi fi al-Islam, mfumo kwanza, mfumo baada ya zungumza kuhusu mfumo. Kiswahili imestasmiwa hapa mfumo wa fedha, lakini sio fedha. Almali, mali, fedha ni sehemu ya mali. Unaweza kuwa una manyumba, una viwanja, una viwanda, una mambo mengi. Halafu na vile vile mtu wa fedha unajili mambo yako katika fedha, ku exchange pesa na kununua na kuuza. Kwa hiyo an-nidhamu almali, mfumo wa mali, sio fedha tu. Alafu tunaomba na benki ya pili, halafu tatu Kiislamu, sio benki, Kiislamu. Ni mada kubwa sana. Tutajaribu kuizungumza kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Ndugu zangu, mada ni very sensitive, ni hasas, ni ina hisia kali sana, na ni mada ambayo kwa bahati mbaya au nzuri imejengeka ndani ya miili yetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Fajr anasema watuhibbuna al-mala hubban jamma, na nyote nyote napenda mali mapenzi makubwa sana, makubwa sana. Sote, awe mcha Mungu asiwe mcha Mungu, awe imam awe maamum, awe mwalimu awe mwanafunzi, awe tajiri awe maskini, awe mtu wa kati, tofauti ile kweli. Kaifiyat kasbu mal, na namna ya kuchuma mali yenyewe, wa infaq, na namna ya kuitumia. Hapa ndo kwenye tofauti. Nasikitika sana kusema, nasikitika sana kusema, watu wengi kwenye al-ibadat, kusali na kufunga na kama na uwezo kwenda hija na umra na mengineyo, mahodari, lakini unapokuja katika mtihani mkubwa wa mali, wengi wanafeli, wengi sana. Utakuta mtu anasali lakini anakula riba au anaiba mali za shirika au mali za serikali au mali za duka la watu au anadhulumu mali za mayatima au mali za madrasa au misikitini au nyingi. Wengi wanafanya kwa sababu ni mtihani ambao umo ndani ya miili yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema zuina, umepambiwa katika ingine, umepambiwa linnas, watu wote wote wote, awe na nguvu hana nguvu, au vyote vile, ana cheo hana cheo, mwalimu mwanafunzi, wote wamepambiwa. Zuyyina linnas hubu, wana mapenzi, ashahawat, matamanio, tazyin walhub, kupambiwa na kupenda na kuwa na matumaini, shahwa, azina Kuna matamanio, kuna mapenzi. Minan nisa, wapenda wanawake. Hatajwi hapa mwanamke kwa sababu katika heshima Qur'ani mara nyingi watajwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Mara nyingi hii ya ayyatuha almu'mina au almu'minat sahihi, lakini unapokuja enyi waumini wa kiume wanakusudiwa na wanawake wengi. Inajaribu kustiri mwanamke mara nyingi. Kwa hiyo watu wamepambiwa, wana mapenzi halafu wana matamanio ya wanawake kupenda wanaume na wanaume kupenda shahawati binafsi. Walbanina walqanatira almuqantarati min aldhahabi walfidda, vile vile kupenda watoto. Siku hizi kidogo kwa zamani mama wakipenda sana watoto, kwa sababu kila kiona watoto wengi anakuwa jeshi kubwa katika familia. Siku hizi tofauti, tunaepusha na uzazi wa mpangilio na hivi na mengi, hataki kuingia huko sana, lakini utakuja walqanatira almuqantarati min aldhahabi walfidda. Sasa wanapenda chungu, yani nyingi sana, kutoa fedha, silva na dhahabu. Na zamani ilikuwa pesa ni coins, sarafu za silva na sarafu za dhahabu, dinar na dirham. Ilikuwa sarafu pesa yako ni dhahabu au silva, ambayo ilikuwa dinari 20, sasa dirham 200, ambao viwango sasa hivi vimebadilika. Almuhimu ndugu zangu wa Kiislamu, mada ya mfumo wa mali Kiislamu, watu wengi sana wameghafilika, wengi sana. Na wengi sana wanaingia katika masala ya mali hawajui sheria, mwisho wa siku wanakula riba. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema, man atja wa lam yatafaqah fi din faqad irtatama fi riba thumma irtatama thumma irtatama. Mtu yoyote yule anataka kufanya biashara au anafanya biashara na hajajua sheria za dini katika biashara ile, atazama kwenye riba, halafu atazama. Umar bin Khattab anasema radhiallahu anhu, man atjara wa lam yatafaqah fi din akala riba shaa am aba. Yoyote yule ambaye atafanya biashara halafu azijui sheria za biashara katika dini, atakula riba akitaka asitake, atakula riba akitaka asitake. Sababu suala la riba linaochanganya wengi, mpaka mwalimu wenzetu na mashekhe. Mimi sio shekhe, mimi ni mwalimu, lakini mpaka maulama na misuali. Okay, tutahadharisha. Mara nyingi tunasikia watu kwenye mihadhara, kwenye redio, kwenye khutba za Ijumaa, kwenye dawa, anasema mimi alim, mimi alim, mimi mwanachuoni, ana faqih, mimi mtu anajua nini. Kosa. Imam Bukhari rahimahullah asema, man qala ana alimun faqad jahil, yeyote ambaye anasema mimi ni mwanachuoni, ni alim, ameingia katika ujinga. Wama utitu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala wama utitu min alilmi illa qalila, hamjapewa katika elimu isipokuwa sehemu ndogo sana. Imam Ibn Qayyim rahimahullah asema, man utiya janib ukhidha minhu janib, mwenye kupewa sehemu katika elimu basi atapokonywa sehemu nyingine, hawezi kujua kila kitu. Jua kwa hiyo ilifanya nini, kwa sababu ni kosa. Kwa sisi wanafunzi au mimi hasa wanafunzi, tunapenda kusisitiza sote sisi, awe mtu mfanya biashara awe si mfanya biashara awe mfanya kazi, lazima ajue sheria zinamhusu kuhusu mali zake, mshahara wake, Kazi yake, biashara yake, muamala wote unahusiana na fedha, unahusiana na mali, nyumba yake, kiwanja chake, biashara zake, viwanda vyake, kisema lazima ajue fiqh almuamalat almaliya, lazima ajue sheria za mali. Na moja katika jambo ambalo nasikitika kusema limekosekana sana katika misikiti, khutba zingine, ni fiqh almuamalat, fiqh ya muamala, hasa hasa katika masala ya mali. Kuna watu wanapora viwanja, wanapora wala hawajui. Sehemu nyingine za public za serikali za kupita maji au za kupita njia, nasema hii ya serikali. Mtume sallam asema atachukua shibiri moja hii ya ardhi ya watu au ya umma, atabebeshwa ardhi saba saba. Wachukua mali za watu, wanafikiri ala mie khalas, wacha niibe katika shirika au katika duka au nichukue riba au ni ghushi, halafu tafanya tu, halafu takwenda mahakama, halafu mwingine anasema atafanya maulidi, halafu atakwenda makaburi ya masharifu kuomba. Mali inachukuliwa kwa njia za dhulma, mali inachukuliwa kwa njia za haramu, ikiwa riba, ikiwa kuuza pombe, ikiwa muamala umekwenda kinyume, mali ile kwake yeye ni haramu haramu, na kama anayo inabidi airudishe. Unajua nyie wale watu ambao wanavyo wakachukua mali za umma, akitaka kutubia atafanya hivi, akachukua mali za umma za shirika au za serikali au yote, toba yake sio azirejeshe kwenye shirika au arejeshe kwa serikali tu, akae mbele za watu kwenye redio au msikitini, aombe radhi kwa umma kwamba mimi nilikuwa na cheo fulani, nilikuwa na duka au manager katika shirika au na cheo fulani na fulani, nikakosea nikachukua mali, mali nyingine ishatumia, nyingine imerejesha, naomba msamaha. Sasa kuna wengine tusamehe na wengine tusamehe. Sasa baina yeye na Allah, ikiwa toba tuifanye kwa kweli, yujua Allah kusamehe, lakini Allah asema inna Allah tawwabun rahim, ni mwingi mwingi sana mwingi toba na mwingi wa rehema. Ndugu zangu, tunazungumza masala ya Islamic finance ambayo ni muhimu sana. Islamic finance haina umri mrefu sana. Kwanza kabla hiyo ni nini? Muamala wa kifedha wa Kiislamu nini? Ukirudi kwenye vitabu vya fiqh muamalat, hukuti kitu kimeandikwa albunuki islamia, hukuti kitu kwa takafu kwamba kuna benki za Kiislamu au takaful Islamic insurance, bima za Kiislamu. Ilikuwaje kuwaje? Wameizua wapi? Nani aloipitisha? Unajua vijana wengi au watu wengi wakiwaambia kuhusu bima ya Kiislamu au benki za Kiislamu, ni njia ya kupiga hela tu, ni njia ya kupiga hela. Baya zaidi, walimu wenzetu, mashekhe wenzetu wakiulizwa vile vile wanatoa fatwa zisizo. Ndugu zangu, napenda kuwatambua, kuwafahamu, kuwaheshimu sana sana mashekhe wetu wenye elimu mbalimbali, wamebobea katika fani mbalimbali. Inapokuja kuhusu masala ya miamala kifedha katika Uislamu, masala ya benki za Kiislamu na mifumo yake yote ambayo nitahitaji, na kama mtu hajasomea, tunamuomba sana sana na tuheshimu sana, bora asije. Na sisi wanafunzi tunapokwenda kuuliza, basi tuhakikishe tunamuuliza mtu ambaye amepitia elimu hii ya mifumo ya fedha Islam, Islamic finance, ambayo imegawika sehemu mbili, imegawika kwenye Islamic banking na Islamic insurance. Imegawika katika Islamic banking, benki za Kiislamu ambayo Shariatul Islamia ni miamala ya kifedha ya Kiislamu. Zote hizi benki za Kiislamu, bima za Kiislamu zinaendeshwa na sheria za Kiislamu, na katika kila hizi mbili kuna kitu kinaitwa Sharia Board au Sharia Committee ndani ya benki, ndani ya taasisi za kifedha za Kiislamu, ndani ya taasisi za bima lazima wakiapprove, wakipitia, wakithibitishe majukumu ya Allah, na ni watu wengi, sisemi wote, sisemi wote, nasikitika kusema katika sheria board sio wote wamebobea, lakini wengi wanafahamu. Sasa hata kitokezea mmoja au wawili wakakosea, basi wako watu wa kuwafahamisha. Ndugu zangu Waislamu, mabibi na mabwana, Islamic banking ina vitu vingi sana. Kuna kitu kinaitwa mudharaba. Mudharaba ni kuchukua hela benki au katika taasisi yoyote ya Kiislamu, au akakopa mtu hela, fanya biashara, kuna taratibu zake, kuna taratibu zake za kugawana faida na hasara. Kwanza, ili miamala yote ya Kiislamu principle zake, kwanza kuepuka riba, pili ethical investment, vitega uchumi vinokwenda na sheria, tatu halal business, business ziwe za halali. Sio mtu anakwenda kuchukua pesa kwa tajiri wa Kiislamu au taasisi ya Kiislamu au benki aseme anachukua pesa ile kufungua duka la sigara au pombe au sijui washarati au disco au nini, hapewi, hapewi, na atompa ni athim, anachukua dhambi. Pili, mbali ya kuwa biashara ya halali, haina riba, haina dhulma, vitu vingine kwamba kusiweko na riba na vile vile algharar, algharar isiweko, uncertainty, excessive, kwamba hakujulikani ule ukweli uzuri, na kiwanja kipo Mwanza kona ya mto fulani, lakini kumefichikana baadhi ya vitu, kumefichikana. Pengine ile sehemu shahada shajua kuna serikali inataka kupitisha mtaro wa maji au inataka kupitisha zoezi za umeme au anadanganya, haitakiwi katika mila ya Uislamu. Au gambling. Gambling ni maisir, kamari, kama kwenye bima za conventional. Bima za conventional ambazo za Kiislamu unatoa unacheza kamari. Bima zote ambazo si za Kiislamu ni haramu, haramu, haramu. Bima za afya, bima sijui za maisha, bima sijui za gari, bima sijui za treni, bima sijui za bodaboda, bima, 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 madhali si za Kiislamu, haramun, haramun, haramu, kwa sababu ndani yake kuna maisir na gharar, kwamba unalipa 300,000 kwa mwezi, boda yako ikiharibika utapewa mpya. Inaweza ikaribika isiharibike, inaweza ikapotea isipotee. Unalipa 400,000 kwa mwaka, gari yako ikiungua moto au ikapata ajali ikawa write off, haifanyikazi, unapewa mpya. Inaweza ukapata au usipate. Katika Kiislamu ni tofauti kabisa. Leo hatuzungumzi kuhusu bima za Kiislamu sababu inataka topic au muhadhara, si mmoja, si miwili, si mitatu. Kama nilivyosema, nimezungumza katika ZBC2, ifuatilieni, na kuna vipindi vingine vipya vitatoa karibuni. Kwa hiyo miamala ya Kiislamu ya kifedha au ya mali inatakiwa isiwe na udanganyifu, isiwe na riba, isiwe vile vile kuna aina yoyote ya kucheza kamari, utapata au utapatwa. Navua samaki, tunakubaliana kabisa, shafahamu samaki yule tunapatana bei, akiwa mdogo, akiwa mkubwa, akiwa hii ni gharar, hamna kitu hicho, hamna kabisa kitu hicho. Tukija kwenye mode of Islamic finance, zile aina za miamala ya kifedha ya Kiislamu iko mingi sana. Leo nilikusudia nizungumze miwili au mitatu, sijui kama hii time itaniruhusu. Tulianza saa ngapi? Tulianza saa ngapi? Saa ngapi? Sitazama saa uzuri. Saa 4. Tulianza saa 4, sasa hivi ni dakika 12. Kuna kitu kinaitwa mudharaba, ambao kuna rabbul mal na mudharib, ambao nitakuja kuelezea. Kuna mtu ambaye anatoa hela, investor, na kuna mtu anazifanyia kazi pesa, sheria zake ziko vipi. Kuna kitu kinaitwa murabah, ni aina ya mauzaji, lakini muuzaji ana disclose price, lazima aseme ile amenunua bei gani, halafu anamuuzia mtu kwa mkopo baada ya kukubaliana faida. Tutakuja kueleza inakuwa vipi, ambao mabenki mingi inatumia sasa hivi. Mudharaba bado haijaanza Tanzania sababu riski yake kubwa sana. Kuna musharaka, kushirikiana na mtu katika biashara. Kuna diminishing musharaka, kwamba unashirikiana na mtu mfano kununua nyumba, halafu unalipa ile share share mpaka nyumba inakuwa yako mfano. Tutakuja kueleza kama tutakuwa na muda. Kuna kitu kinaitwa istisna. Istisna ni unataka bidhaa ambayo inabidi itengenezwe katika viwanda, unaendea benki au taasisi ya kifedha ya Kiislamu au fanya biashara, bidhaa ile akutengenezee au itengenezwe, halafu mtu akubaliana bei, yeye mfano kalipa bidhaa zile milioni 10, au kuuzia wewe baada ya kutengenezwa milioni 11, wewe unategemea kuuza milioni 13, mnakubaliana. Kuna kitu salam, ni hasa masala ya ukulima. Mkulima na shamba lake, lakini hana vifaa, hana nyenzo, hana fedha za kuingiza matu shambani, anakwenda kwenye benki au kwa taasisi ya kifedha au tajiri, anampa pesa za kununua vifaa, za kulipa wafanyakazi, na wanakubaliana bei mwanzo. Seme korosho hizi itakuwa kilo mfano 5,000, yeye anategemea atauza 8,000. Mfanya biashara nani yule mkulima anajua itamkosti 2,000 3,000. Kwa hiyo anafaidika yeye na anafaidika yule mfanyabiashara au benki au taasisi ya kifedha. Kwa kuna mudharaba, musharaka, istisna, kuna salam, kuna sukuk hizi Islamic bonds ambazo zinaitwa hati fungati za Kiislamu ndani yake. Hizi zote ziko chini ya Islamic Banking and Finance, benki za Kiislamu na masala ya kifedha ya Kiislamu na nyingi nyinginezo. Leo nilikusudia kuzungumza kidogo kuhusu murabaha na mudharaba na musharaka. Hizi zingine istisnaa na salam na sukuk na nyinginezo. Alafu ndani yake vile vile kuna vichongoji kama zimeanza sasa hivi kitu kinaitwa pata dawa. Ndani yake vile vile kuna masala ya Tigo Pesa. Hii imeingia wakati shafika hapa, ni muhimu kuligusia hili swala la Tigo Pesa, M-Pesa.
Zampesa, hizi zote hizi ziko vipi? Unapochukua mkopo wa ile airtime ya maongezi alafu unalipa kwa ziada, je, ni riba si riba? Je, unapofanya zile transactions zako, miamala yako, umemlipa huyu, umemlipa huyu, kakulipa huyu, utasikia message kama umepata gawio la 2000, 3000, 5000. Je, ni haram si haram? Masala exchange, sarafa ya mnapokwenda unataka kununua dola au unataka kununua pound au chochote, unakwenda kwa exchange, hana, mnakubaliana bei mapema. Kwa hiyo mimi nataka dola 10,000 kwa rate ya leo milioni 26, unamwachia milioni 26. Rate inaweza kushuka ukapanda baada ya siku mbili ikaja 24 au 25 au ikapanda kwa 28. Je, muamala ule Kiislamu unakubalika au na hii wengi wanakwama au wanaingia kwenye mtego huu wafanyabiashara wengi sana, hata watu kawaida, watu ambao wanaletewa pesa na ndugu zao na watoto wao kutoka Ulaya, kutoka nchi za Kiarabu, wanaingia katika mtego huu wa riba. Ni mambo mengi sana na tatizo, kwa sababu tokea tumekulia, tokea tumezaliwa sisi na baba zetu na babu zetu tunafata mfumo wa kitaghuti ambao sio wa Kiislamu katika miamala ya fedha Kiislamu. Hii ni tatizo. Maulama wetu wamekutana na wakazungumza, na moja katika alioanzisha hii father of Islamic finance anaitwa Nagar Masri, alianzisha benki ya mwanzo ya Kiislamu mwaka 1963, katokezea matatizo, ikafungwa mwaka 1967. Mwaka 1975 IDB, International Development Bank, Saudia, Riyadh ikafungua. Mwaka ule ule benki 22 zilifunguliwa za Kiislamu. Tanzania mwaka 2011, miaka 14 iliyopita, ilianzishwa PBZ Islamic Bank, ikiwa kama ni branch ya PBZ Bank, kwamba ni branch ya benki ya Zanzibar, ya watu wa Zanzibar. Mwaka huo huo ikafunguliwa Amana Bank, fully fledged bank. Ni benki ambayo iko kipeke yake, ina kila kitu, mihitaji yake, sio branch, sio tawi katika tawi la benki ya conventional. Hii yote je, inafaa ifai? Kuna masuala mengi sana. Je, mtu ana NBC ni conventional bank mpaka leo, lakini kuna window ya Kiislamu, kuna kitu kinaitwa window, dirisha, kuna kitu kinaitwa branch. Je, inafaa haifai? Masala mengi watu wanauliza mengi sana. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan tajtamia ummati ala dhalal, hautokusanyika umma wangu katika upotevu. Ingelikuwa hizi kuna njia za kupiga hela tu au njia za kudanganya watu au njia za haramu, lazima wangetokea kundi la watu wakubwa mafukaha kulipinga. Lakini kwa information zenu, Majmal Fiqh al-Islam imepitisha hizi miamala ya fedha ya Kiislamu, umoja wanavyoni wa sheria wa Kiislamu uliokuweko Makkah Mukarrama, wenye mafukaha wanavyoni wa sheria za kimuamala, kila kitu imepitisha hii, na wapo members wadau kutoka nchi mbalimbali, sio kama ni Wasuudia wenyewe, nchi mbalimbali, wanavyoni wa ulimwengu wakazipitia sheria moja baada ya moja zikapitishwa. Sio masala labda Zanzibar au Saudia au Imarat au England, la, ni masala ambayo yametizamwa kwa utafiti. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu walikuwa wanapoteza hela nyingi sana katika mashirika ya bima yasiyo Kiislamu, trillions, billions and trillions, baada ya oiling booming katika booming of oil katika bara Arabu, Walikuwa Arabu wanaweka pesa zao katika benki za kikafiri, benki za Kiyahudi, hawachukui interest, riba ni in millions and billions. Kuokoa na kuziokoa pesa zile, zikaanzishwa hii mifumo ya benki ya Kiislamu, ikaanzishwa bima za Kiislamu, ikaanzishwa Islamic mode of finances mbalimbali, aina ya miamala ya fedha ya Kiislamu mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana, ni muhimu sana mtu ahakikishe pato lake kabla ya kusali, kabla ya kufunga, kabla chochote, pato lake ni la halal. Au sikizeni kwa makini, kwa makini sana, amali zake zote zote hazikubaliwi kwa ushahidi wa Qur'ani, kwa ushahidi wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa maneno ya maulama katika usuli fiqhiyya, principle za kisheria, wanasema wataa mimman haramun yaakulu mimman harama yaakulu mithlu albinai fawqa mawjin yuj'alu. Wataa, mtu anamtia Allah, anafunga Alhamis, Jumatatu, ayamu tashrikh, hodari sana, sala kwa khushu, umra kila mwaka kama ana uwezo na mengi, lakini anakula haram, ima rushwa, kama si rushwa riba, kama si riba pesa za madrasa, pesa za maskuli, fedha za watu, pesa za mayatima, au kwa vyovyote vile, mimman haram rama yaakulu, anakula haram. Nasema katika principle ya fiqhi, mithlu albinai fi mawji au fawqa mawjin yuj'alu, amali zake zote zinaanguka kama inavyoanguka nyumba ambayo imejengwa kwenye mawimbi. Msingi wa mtu kubaliwa amali zake ni kula halali. Msingi wa mtu kubaliwa amali zake, kwanza hakikishe anakula halali. Wasistaajabu watu wakaona na kunywa kwa kusimama, imethibiti ni uzuri kukaa, lakini sio haramu kusimama. Kwa sababu shekhe yule vile vile au ndo mwanafunzi hajui. La, unaweza kunywa kwa kusimama na kula, lakini uzuri ukae, sio haramu. Shekhe anacheka hapa kidogo. Katika mafundisho ya Mtume Muhammad, ukisikia Mtume Muhammad usiwe bakhili, sema sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ambayo yamo katika kitabu cha Sahihi Muslim, maneno ambayo Abu Huraira radhiyallahu anhu amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri cha halali. Abdullah bin Mubarak, mmoja katika salafu saleh, katika waja wema waliotangulia. Huyu alikuwa mfanyabiashara, alikuwa mcha Mungu, alikuwa alim, alikuwa zahid, alikuwa ghani athari. Alikuwa mfanyabiashara, alikuwa mwanachuoni, alikuwa tajiri, alikuwa ameipa mgongo dunia. Mtu anaweza kuuliza, tajiri halafu kaipa dunia mgongo, inakuwaje hii? Umar bin Khattab, Saad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan radhiyallahu anhum na wengi wengine wote walikuwa matajiri, lakini walikuwa zuhadi, wameipa mgongo kwa sababu mali fi aidihim walaysa fi qulubihim, mali zao zilikuwa kwenye mikono yao na sio ndani ya nyoyo zao. Ikipotea lakini hawajali sana. Sisi leo ukipata hasara ndogo kwenye corona au maafa, tayari pressure iko juu, sukari iko juu, sijui paralyze, sijui nini. Allah tusamehe.
Kwa hiyo unaweza kuwa tajiri, lakini ile mali sio kipaumbele chako. Allah akakuruhusu vizuri. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wala usiwape watu wazembe mali zenu ambao Allah amekujalie mnakimu maisha yenu. Katika maqasidu sharia, objective of Islamic law, malengo ya sheria ya Kiislamu, katika malengo matano ni hifdhu dini, kuhifadhi dini, wa hifdhu mal, kuhifadhi mali, wa hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi, wa hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi, wa hifdhu al-irdhi, na kuhifadhi heshima ya mtu. Moja katika mambo ambayo Uislamu hautaki kuyaona ni dhiyaul mal, kupoteza mtu mali ki uzembe uzembe. Ndio ambayo Allah akasema watoto wanapokuwa wadogo bado hajakuwa mbaligh, usiwape mali yao, warzuquhum, wape riziki na walishe, wavishe, na waambie maneno mazuri. Vile vile wazembe, mtu shampa hela afanye biashara, hashughulikii, anajirusha, anafanya nini, usimpe. Mpe pesa za kula, mpe pesa kidogo za kuvaa, sema naye maneno mazuri, usimtukane. Ukaambia mjinga wewe vipi, usimtukane. Kwa hiyo hifdhul mal, uhifadhi mali, dhiyau mal, kupoteza mali. Hata wale wanani watu yatima, aliposema Allah kwamba watestini watima walipofika tayari ya washabaligh, hajasema labda, akasema wa in anastum minhum rushda, ikiwa mtahisi wanaongofu. Ni maana rushda kwamba wanaweza kuhifadhi mali ile isipotee. In anastum min rushda, ikiwa mna hakika mshahisi mtoto huyu sasa hivi nikimpa mali aliyoacha wazee wake hatoipoteza, ndio mnampa, sio amebaligh tu. Lakini ukihisi mtoto bado ni mwenye kutumia tumia ovyo, basi mpe. Ndio maana Allah Subhanahu akawasifu waja wake wataoingia peponi, akasema alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, katika sura Al-Furqan, wale ambao wanapotumia lam yusrifu, hawafanyi israfu. Anajua kafunga, anaweza kula kidogo, atapika vyakula 10 20 amwage. Nyumba moja mbili namtosha, atachukua 10 ameziweka tu. Gari moja mbili tatu, naye gari 10. Hafanyi israfu wanapotumia. Walam yakhturu, hafanyi vile vile ubakhili. Mtu ana uwezo wa kuvaa kanzu nzuri, viatu vizuri, nyumba nzuri, anaishi kama maskini, haitakiwi. Katika hadithi hii inasema min fiqhi rajuli rifqihi fi maishatihi, ukitaka kumjua mtu anafahamu dini aende sambamba na maisha yake. Ana uwezo wa kuchaghali, ananua cha rahisi, sambamba, anakwenda sambamba na maisha yake. Inna Allah yuhibbu an tura athara ni'amihi ala abdihi, Allah anapenda zionekane athari za neema zake kwa mja wake. Anapokuwa neema itumie wewe kwa uzuri na watoto wako na wake zako na kuwasaidia maskini na mafakiri na wengineo. Vile. Ndugu zangu Waislamu, tukirudi kwenye hadithi ya Abu Huraira ambayo katika Muslim, Mtume akasema Allah anampenda vizuri vya halali. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna Allah amara al-mursalina bima amara bihi al-mu'minin, Allah amewaamrisha mitume yale yale ambao ameamrisha waumini. Waqala ta'ala, na akasema Allah alitukuka, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha, enyi mitume kuleni vizuri vya halali halafu mfanye amali njema. Kwanza vizuri vya halali, wali mchuzi mzuri, lakini unapokuwa tena uchumvi nyingi, mafuta mengi, si nzuri. Uwe kiasi, halali lakini uwe nzuri. Kula sawa, lakini unapokula too much Si uzuri. Kulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbu musrifin, kuleni kunyweni msifanye israfu, Allah hapendi. Kwa hiyo vizuri vya halali, halafu mfanye mema. Imam Ghazali rahimahullah sema katika kitu ambacho sharru ya albani adam batnuhu, chombo ambacho ni hatari kwa binadamu ni tumbo lake. Idha mulia bil halal, ikiwa litajazwa kupita kiasi chakula cha halali. Kwa nini? Inao yakunu kaslan wa dhaif fi talabi alilmi wal ibada, kwa sababu atakuwa mvivu na atakuwa dhaifu na atakuwa mzito katika kusoma na kufanya ibada. Kwa hiyo masraf kizuri cha halali. Akawaambia waumini Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya mwanzo katika Qur'ani Suratul Mu'minun aya 51, akamwambia katika aya 152 ya Suratul Baqara, Mtume akakoti, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini waumini, kuleni vizuri vya halali tulivyokuruzukuni. Thumma dhakara rajula yutilu safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa wa yaqulu ya rab ya rab. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mtu ametoka safari ndefu, nywele zake timtim, amejaa mavumbi kila pahala, yamuddu yadayhi ila as-samaa, ananyosha mikono yake mbinguni, anasema ya Rabbi ya Rabbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajab lahu. Lakini chakula chake, kinywaji chake cha haram, nguo zake za haram, ima kaiba au kadhulumu au fa anna yustajab lahu, vipi atakubaliwa amali? Ili mtu akubaliwe amali zake, umetoa ushahidi wa aya za Qur'ani, mafundisho ya Mtume, kauli za ulama, lazima ajiepushe na kula haram, lazima ajue nini cha haram, nini cha halal. Abdullah ibn Mubarak tumesema ni zahid, alikuwa mfanya biashara, anasema katika biashara zangu sio kwamba hamna haram, hata shubha. Shubha manake maulama wametofautiana, hii halali au haram, kuna shubha yani baina maulama, anaacha. Anasema vile vile man tasaddaqa bilharami wa tamaa bithawabi faqad kafara bima nuzila ala Muhammad, yoyote yule ambaye atatoa sadaka kwa mali ya haram, wa tamaa bithawab, akawa na tamaa ya kupata thawabu, faqad kafara bima nuzila ala Muhammadin, amekufuru na aloteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lianna Allah tayyibun la yaqbal illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri cha halal. Ndugu zangu Waislamu, tuna mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana. Kwanza, mtu kuweza kujikontroli nafsi yake. Pili, kuzijua sheria katika kasbul mal. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine sahih anasema la yatiyana ala nasi zamanun la yubaluna ma la yubali almar'u ma akhadha almal am min halal au haram. Itakuja time kwa watu mtu hatojali kile anokichuma ni cha halali au cha haram, hajali kabisa. Itakuja tendo time hii. La yatiyanna, lam lam qasam, nun tawkid, anasema ninaapa na ninahakikisha itakuja time mtu hajali anokichuma cha halali au cha haram. Ndio hii, mtu atahadhar sana, atahadhar sana sana, mtu atahadhar sana. Nasisitiza hili kabla sijaingia kwa undani miamala kifedha Kiislamu ambayo tuzungumza juu juu, ni juu yetu kila mmoja Kila mmoja kwanza ndoe dhana mbaya kwamba hii ni njia za kupiga hela tu, kama nilivyosema zimepitishwa na wanachuoni wabobevu wa dunia. La pili, sisi Waislamu ndio kuzipeleka hizi taasisi za kifedha za Kiislamu, benki za Kiislamu, wafanyabiashara wa Kiislamu mbele au kupeleka nyuma, ni sisi. La muhimu la kuzingatia mambo mawili, kwamba hapana riba na hapana biashara za haramu. Kuna tofauti 18 between Islamic banks na conventional bank, benki za riba na benki za mbili kubwa. Mbili kubwa ni hii kwamba hapana biashara ya uchukua wewe ya haramu. Mfano, ukaenda benki za riba, unapopewa mkopo milioni 10, 20, 100, huulizwi biashara gani. Kiislamu haiwezekani, lazima ujue biashara gani unafanya. Unapoa riba, Kiislamu haiwezekani. Kuna murabah ambayo nitakuja kuiingeleza. Kwa hiyo kuweka sawa misconception, al-afkar al-khati'a, fikra ambazo potofu kwamba njia ya kupiga hela sio sawa. La pili, benki na miamala yote ya Kiislamu sio charity organizations or agencies, sio taasisi za sadaka na zaka. Hii ni taasisi za kifedha ambazo zinafuata sheria za Kiislamu katika kukopa na kukopesha na kuuza. Watu wengi wanafikiria labda tena ndio Kiislamu utaona msaada pale, la, labda insurance utapo msaada. Sio, hii ni misconception, ni fikratun khatia, ni fikra ambayo ina makosa, haiko sawa. Kwa these two conception mtu aeke sawa. Pili, nasisitiza tena na tena, maulama wetu wakubwa sana walotuzidi ilmu kila njia, tunaheshimu sana. Tuhakikishe tunapokwenda mtu kasomea masala haya ya kifedha, kwa sababu nasikitika sana marafiki zangu, mashekhe zangu wengine wanapoulizwa maswala wanasema ile halali ile haram, basi nakuja nasikitika sana. Hivi tunazungumza ambao tumalize, ndo kwanza mimi naanza na ambao tumalize hilo kwa masala fatwa, masala ya kuwa na fikra potofu, kujua kwamba lazima tusome miamala ya kifedha Kiislamu, kujua kwanza kwamba mtu chumo lake likiwa la haram hatokubaliwa amali zake zote, na ili kubaliwa zote kama alivyoambiwa Saad bin Waqas na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ambayo katika isnad kuna maqal, lakini matni iko sawa. Alba vipi mimi nitakubaliwa ibada zangu na dua zangu? Asema atib mat'amak tustajab da'wa, kula au kutafuta chumo la halali, dua zako ibada zako zitakubaliwa. Almafhumu mukhalaf, mafhumu ambayo kinyume chake kama alivyotoa ushahidi mbalimbali, ukila neno lolote la haramu kubaliwe. Katika miamala ya kifedha Kiislamu kuna kitu kinaitwa murabah. Murabah ni aina ya mauzaji baina ya benki na mteja wake, au baina ya taasisi ya Kiislamu na mteja wake, au baina ya mfanyabiashara na mteja wake. Vipi inakuwa? Rabu asema bilmithal yattadhihu almaqal, kwa mifano au kwa mfano jambo linakuwa liko wazi. Unataka kununua nyumba, huna pesa, unataka unakwenda kwa mfanya biashara au tajiri au benki au taasisi ya fedha ya Kiislamu, nyumba iko pala fulani, naam, bei gani? Milioni 100. Anatizama kwanza, sio tufahamiane, kuna baadhi ya principles ziko sawa katika benki zote. Je, ukidefault, ukishindwa kulipa deni, una security aina gani? Una kitu gani cha kukava pesa za benki? Sasa benki inategemea pesa za creditors, watu wanaweka zao haziwi nyingi. La, una shamba, una kiwanja, una kitu chochote ambayo in case ukifanya kosa au unayo bima ya Kiislamu itafidia, basi wanakupa mkopo ule. Vipi? Unakubaliana na benki milioni 100, wanaambia sawa, miaka 10 au miaka 15 20 utalipa milioni 130. Sawa. Hii Ni biashara. Hii ni mfumo sahihi, lakini mtu anaweza kusema anakwenda kwenye conventional bank, benki za riba, anataka milioni 100, anaambiwa baada ya miaka 10 au 20 vile vile atalipa 130. Sasa tofauti iko wapi? Tofauti iko wapi hapa? Benki za Kiislamu baada ya miaka 10 au 20 au 15, 130. Benki za riba yale yale tofauti. Katika kanuni za riba sema alfarqu baina riba waribh kalhasiba, tofauti ya riba na faida kama unywele mwembamba hivi. Na watu wasema hii sasa watu hii biashara wanasema hawa benki za Kiislamu na vile vile wanaosema hawa wengine riba sasa watu yote riba. Hiyo wameshasema washirikina wakati makafiri wakati wa Mtume katika Sura al-Baqara aya 275 walisema innamal bay'u mithlu riba, mfano wa biashara kama riba. Allah akawajibu ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Allah amehalalisha biashara, amekataza riba. Tatizo narudia pale, nini riba? Watu wengi wafahamu. Unapokwenda benki ya Kiislamu inakwenda kuitizama nyumba, muuzaji kama yuko sawa, pepa zote ziko sawa, kila kitu kiko sawa, mnatiana mkataba, unayo security in case umefanya uzembe, huwezi kulipa pesa za watu, labda una kiwanja au una nyumba au una bima Kiislamu ambayo inaweza kukava. Imeandikiana mkataba, inainunua, inachukua ile hati ya nyumba, hati miliki ya nyumba, inakaa nayo wao. Ina ukitopaliza deni inakupa hati yako. Ile process ya benki kwenda kwa muuzaji, au kuna kitu kingine kinaitwa wakala, sio kuzungumza sasa hivi, inamwakilisha mtu, ima wewe mnunuaji au mtu mwingine, kwenda kuitizama ile nyumba na kununua, halafu inakurudi kwako kutia mkataba. Ile process ya kwenda kununua, ya kurisk, ya kubahatisha, ya kuhatarisha pesa zake kwenda kumlipa mtu, pengine akimbie, pengine tokeze hivi, pengine zipotee, kurisk kukaa na wewe na zile nyumba miaka yote ile, ile inaitwa biashara. Imenunua nyumba, imekuuzia nyumba. Unapochukua pesa, riba kwenye pesa zenyewe, ikiwa check riba kwenye pesa, inakupa pesa, wakwambia baada ya miaka 10 au 15 20 lipa 30%. Hii ni riba, hii ni riba. Kwa tofauti ya biashara, benki imeenda kununua, imekuja imekuuzia, huyo amekupa pesa, ile pesa yenyewe ni riba. Tutaona tofauti ndogo, lakini nataka tufahamu zaidi katika mfano mwingine katika mudharaba. Mudharaba, unataka kufanya biashara, lakini benki za hapa Tanzania bado hazijaanza, ni kupoa cash, kwa sababu riski yake kubwa sana, hatari yake kubwa sana. Na kama nilivyosema, benki zinategemea pesa za creditors, wale watu ambao wanaweka zile pesa. Unataka kufanya biashara, huna hela, unakuwa unaenda kwenye taasisi ya fedha ya Kiislamu au kwa mfanya biashara, unaambia nataka kufanya biashara. Biashara gani? Ya sigara siwezi kupa. Biashara gani? Ya pombe siwezi kupa. Ya tombola siwezi kupa. Sigara siwezi. Nataka kufanya biashara ya kuleta au kununua nguo Dar es Salaam kuja kuuza Mwanza. Mtaji bei gani? Milioni 10. Kabla kumpa kwanza, unatafuta yule mtu mwaminifu au tapeli. Lazima cross check. Hata benki inatazama kama uliokopa katika mabenki mengine umelipa hujalipa, ina process yake. Ile credit record yako ni muhimu sana. La pili, taasisi ya fedha au benki, na kama nilivyosema benki sasa bado haijaanza hii, au ile tajiri, unajua kufanya biashara, unataka wewe kufanya biashara nguo kutoka Dar es Salaam kuja, hata dagaa hujawahi kuuza au njugu hujawahi kuuza, au huna business plan nzuri. Unao business plan yote, Kama nitaunda Dar es Salaam, nitapakia wapi, nitamuuzia nani, soko liko vipi, biashara ziko vipi, bei ziko vipi. Yote haya yakishakupasi, akakuona we kweli una business plan nzuri, plani ya biashara nzuri, uko mwaminifu, anakupa mfano milioni 10. Tumesema katika Uislamu hapana riba kwamba milioni 10 baada ya miezi mitatu unipe 11 mfano. Lakini kuna kitu kinaitwa loss and profit sharing, kugawana kwa hasara na faida. Kwa hiyo mnakubaliana kwamba biashara ile na kwenda kuchukua nguo Dar es Salaam na kuja kuuza Mwanza za milioni 12, za 10, nategemea kupata milioni 12. Kwa hiyo mfano mnakubaliana kwamba 50% yake mfano, lakini vile vile Rabbul Mal investor anotoa hela anaweza kuja chini kidogo na hawezi kwenda zaidi ya 50% kutokana na kauli za maulama wengi, kwa sababu akichukua zaidi ya nusu ya faida, yule working partner au mudharib au anazifanyia zile pesa naye ni maskini, atabaki kwenye umaskini wake maisha yote. Kwa hiyo anaruhusiwa mpaka 50%, aweza kushuka chini kidogo, achukua 40, 30. Kwa mnakubaliana tukipata milioni 2, moja yako moja yangu, au tukipata milioni 2 wote achukua moja na nusu, yule mudharib working partner au anazifanyia kazi, na mimi kama tajiri investor nachukua 500,000, no problem. Tumesema mnagawana faida na hasara. Biashara ima mambo matatu. Mambo matatu tukielezea. Mimi toka nilipomaliza Sudani nikaingia kwenye biashara mpaka leo, mara nyingi kupata hasara, hasa miaka mitatu ya mwanzo, halafu faida, halafu hasara. Lao ingelikuwa kila mfanya biashara anapata faida tu, mpaka muuza njugu angekuwa bilionea au milionea. Lakini biashara kuna faida, kuna hasara, kuna kurisha hela, hasa hasa unapoanza wakati ule mdogo na sina experience. Ala kulli hal, na vile vile ningependa kutoa angalizo, kwa sababu mara nyingi ninapozungumza katika mihadhara au television au redio au khutba, baadhi ya watu wanaambia wewe, inaonekana unazipigia debe hizi benki, sijui anakupa commission. Mimi mabenki nikienda consultation katika masala sheria bodi, na sina share wala silipwi chochote, ukiacha katika vikao vya sheria bodi. Na mimi ni mfanya biashara, alhamdulillah, napata riziki yangu na ni mwalimu wa fiqhi, wa tafsiri, wa hadithi, wa miamala ya Kiislamu katika mabenki. Na kwa hiyo napenda kuondosha vile vile dhana za wale ambao wanafikiria tukizungumza kuhusu taasisi za fedha Kiislamu na matajiri wa fedha wakafikiria labda sisi tunapiga. Sisi ni wajibu wetu, madhali tumepata elimu hii kuwafundisha wengine. Kama alivyosema, si maulama, lakini tulabul ilm, ni wanafunzi katika elimu. Kwa hiyo tajiri, sasa biashara ile imekosekana faida, milioni 2 hazipo, mtaji wa milioni 10 umepungua milioni 1. Tumesema tunagawana faida na hasara. Faida mmegawana milioni moja moja. Mara pili hasara imepatikana milioni 9. Nani atachukua hasara ile? Tumesema tunagawana faida na hasara, lakini unampa mara nyingi anakuwa maskini. Tizama Uislamu unakuwa na uadilifu, mara nyingi anakuwa maskini. Ikitokezea hasara katika milioni 10 ile, zikaja milioni 9, milioni 1 ikawa ni hasara. Hasara ile anachukua Rabbul Mal, investor au tajiri alotoa pesa zile. Je, hasara ingine anachukua nani? Yule ambaye mudharib au working partner Au alizofanyia kazi pesa zile, hasara yake ni muda wake na nguvu zake. Kama biashara ile kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kununua, kusafirisha mpaka kufika, ilichukua mwezi au miezi miwili, hasara yake itakuwa ni time na nguvu zake. Pengine angeajiriwa angepata mshahara kila mwezi. Zama Uislamu ulikuwa. Ukija kwenye conventional benki za riba, akikupa milioni 10 hujarejesha, hajui umepata hasara, hajui umeibiwa, hajui nini. Kama uliweka kiwanja chako ndo security, ni hifadhi kwa benki, wanakitanchi, wanakipiga mnada, wanakiuza kama ni bei ile ile, na wanachukua na riba yao. Kama ulikuwa ulipe milioni 12, wanachukua milioni 2 ziada, na kama imebaki utakurudishia wewe. Na sio hivyo tu, na walipe mahakama, kwa sababu atatia mahakama, utalipa mahakama vile vile, na lawyer na mdhuluma gani. Ni mfumo wa kidhuluma wa dhuluma wa dhuluma. Nimetoa mifano miwili katika Islamic mode of finances, miamala ya kifedha Kiislamu, kwa sababu ya muda ni mdogo. Namalizia hotuba yangu kusummarize mambo niliyozungumza ya muhimu. Kwanza, ajue mtu pato lake liwe halali au amali zake zote hazikubaliwi kama nilivyotoa mifano. Hakikishe kila mmoja wetu hafanyi biashara isipokuwa anajua sheria, na kama anafanya akasome. Hakikishe kila mmoja wetu miamala yake yote yote inakwenda kisheria kwa kuuliza maulama. Tatu, tunaomba sana marafiki zetu, mashekhe zetu, maulama wetu wasitoe fatwa kama hajapitia hatua dharau. Tunaheshimu sana, wametuzidi katika elimu mbalimbali pengine, lakini madhali mtu hajaingia katika masala kifedha ya Kiislamu akasomea, na tafadhali sana wasitoe fatwa na watu waulizie, je, huyu kasomea mbaya au hajasomea? Kwa sababu tuna tatizo mengi sana, tunakaa nao mijadala mingi sana kwa masala haya wanapotoa hizi fatwa. La nne, kwamba mtu hakikishe anabadilika, tubadilike. La tano, misconceptions, afkari khatia kwa mabenki ni taasisi za sadaka na zaka, sivyo. Kwa mabenki ni za kupiga hela tu, ni njia ya kupiga hela tu. La, masala la kwenda kisheria kabisa kabisa, kwa wanavyoni wakubwa wa dunia mbalimbali yamepitishwa. La mwisho kwamba tuhakikishe katika masala haya tunasoma imama. Tumetaja mambo mengi, tumetaja mawili, kuna musharaka, kuna istisna, kuna salam, kuna sukuk, kuna mambo mengi sana. Hii kama ni overview tu katika Islamic finance au masala ya fedha ya Kiislamu na mabenki. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram. Tusahau funga Ashura na tusahau kwamba Allah anasema wala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Kwamba mautafsiri wengi wasema innal hasanata tudhaaf wasayiat takunu akbar, katika miezi hii nini mambo mema yanazidishwa maradufu maradufu, sio kwa maradufu. Na vile vile kosa lolote katika miezi na kwa kosa kubwa, kosa mengi na kwa kubwa zaidi, kama ni kabair na kwa zaidi ya kabair. Kwa hiyo mtu tahadhari katika kufanya kosa hii. Siku ya kufunga ya muhimu ya Ashura, ambayo mtu anasamehewa dhambi zake za mwaka mmoja uliopita, na ni dhambi ndogo ndogo, dhambi kubwa inabidi afanye toba. Ndugu zangu Waislamu, amani, amani, amani na umoja ndo kauli mbiu ya kongamano hili, hasa hasa wa Tanzania na wa Kenya. Tunaona kwenye ma TV na kwenye news matatizo katika Kenya, masala ya chama A, chama B, chama C, mkagombana kwa sababu ya mafanikio au interest za kidunia. Haramun, haramun Kiislamu. Mtu asemi na rafiki yake, hasemi na mke wake na ndugu zake, kwa sababu yeye yuko chama A, yuko chama B, huyu yuko chama C. Haya ni masala ya kidunia ya mpito. Ingelikuwa ni tunatipigania hapa Islamic State ambao bado tuko tayari, kwa sababu bado hatuna Waislamu kutosha, nini wasoma kutosha, ingawa masala mengine. Lakini katika masala ya kidunia tunaomba sana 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 isiwe sababu ya ugomvi, ya uhasama, ya uadui, ya kupigana au kuuana.
Kitu cha mwanzo ya Kiyama katika muamala ni mdamu, ni mtu kuuana na kupigana na kudhulumiana na kutukanana. Naomba sana sana tuingia katika uchaguzi, tusijali tofauti zetu, tusijali makabila yetu, tusijali vyama vyetu, kila mmoja atizame yeye lofaa ambalo linakwenda sambamba na sheria za Kiislamu. Mwisho kabisa, ningependa kuombeni nyote, kuombea dua mnaposali na nje ya kusala na kila pahala. Kwanza nchi yetu na nchi za jirani zetu, na pili ndugu zetu wanaoteseka, wanaouliwa, wanochinjwa, watoto, wanawake, vijana na watu wazima, Palestina kwa ujumla na Gaza hasa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu katika Palestina hasa kwa umoja na Gaza hasa. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaangamize maadui wa Kiislamu na makafiri wanaopiga vita Uislamu na Mayahudi wanaoua Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika Palestine, ambao ni human beings, wale ni binadamu kama binadamu wote. Kuwaua ni haramu, kuwachinja ni haramu. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nusra. Allahumma ansur al-Islam wa azz al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana muslimina fi Falastin ammatan wa fi Ghazzah khassatan. Allahumma farij humumahum wa ghumumahum wadhhab ahzanahum. Allahumma atim ja'iahum wasqi 'atishahum washfi mardahum warham mautahum واختم بالباقيات الصالحات أعمالهم. اللهم دمر اليهود والكفار وأعداء الإسلام تدميرا. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم. اللهم حرر أسر المسلمين ومسجد الأقصى من اليهود. اللهم حرر أسر المسلمين ومسجد الأقصى من اليهود والكفار وأعداء الإسلام. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعف مبتلانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا كما ربونا صغارا. اللهم اهد أولادنا، اللهم اهد بناتنا، اللهم اهد عائلتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم نسألك ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم والصالحون، ونعوذ بك ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم والصالحون. اللهم نسألك حسن الخاتمة. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.
Naam, alikuwa ni Sheikh Ahmad Haidar Jabir Al-Faris. Mada ni mfumo wa fedha na benki katika Uislamu. Kwa hakika haipingiki, alichokizungumza ndiyo maisha yalivyo, lakini kwa kuchelea wakati, pengine kila mmoja wetu angetaka Sheikh aulizwe maswali kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi, kwa ajili ya kuweza kujua nini alichokuwa amekusudia kwenye eneo gani. Mfano wa swali hilo anasema ni familia ambayo iko hapa inauliza, mume wangu anafanya kazi kwenye kampuni fulani huko Arusha, wamekatiwa bima, nasi familia yake ametukatia bima na tukaletewa tutumie, na hata tusipoitumia bado makato yanakatwa katika mfumo huo. Je, sisi familia kwenye hilo tuna dhima ipi? Bila shaka ni swali ambalo kila aliyekuwepo katika uwanja huu linamuhusu. Nitaongea na Sheikh Haidar, Sheikh Ahmad, kama atatoa fursa ya namba yake kwa ajili ya mawasiliano na maswali kama hayo, kwa idhini yake tutaitaja ili kila mwenye swali lake, kwa sababu nimepata swali vile vile kutoka Dar es Salaam kupitia namba ya simu kwamba tunaomba namba ya shekhe kwa ajili ya kumuuliza maswala mbalimbali. Akitoa idhini basi tutahitaja namba kwa ajili ya mawasiliano kwa ajili ya maswali mbalimbali. Naam. Naam.
Naam. Basi kwa wasau ambao tunaandaa jukwaa kwa sababu ya Sheikh Kombo Ali Fundi, Sheikh, basi uje ulijibu kwa ufupi sana ili tuweze kukimbizana na muda tuliokuwa nao, kwa sababu tarjama itafuata baada ya jambo hili. Sheikh Haidar, Sheikh Ahmad, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilikuwa kusema kweli katika barnamiji tokea jana tunazungumza kwamba kuweko na time maswala japo dakika 10 15, lakini nafikiri ratiba hazijaruhusu au sijui vipi. Kuhusu watu ambao wanakatiwa bima katika mashirika yao au katika serikali, ambao bima zile za afya hawawezi kuziepuka, zinakatwa kwa nguvu, wakitaka wasitake, hela inakatwa, wanatumia bima. Maulama katika masala bima za Kiislamu na masala ya fiqh muamalat kasema kwamba katika mambo ambayo mtu anosamehewa mastuskriha, kile ambacho katezwa nguvu nacho, kalazimishwa nacho, anakatwa pesa zake akitaka sitake. Kwa hiyo wale ambao wanakatwa katika mashirika yao wachukue bima zao na watoto wao, na kwa kauli za maulama wengi sana hawana makosa, wanaweza kuzitumia bima zile, lakini kwa makusudi kwenda kukata wewe bima ya afya haikubaliki. Hii sawa sawa na Marekani. Marekani huwezi kutibiwa kwa unaona bima, na bima nyingi si za Kiislamu, isipokuwa sasa hivi yameshaanza baadhi ya mashirika katika baadhi ya majimbo ya Kiislamu. Mwenye yote namba naruhusu apewe mwenye maswala namba yangu, na wakati wote kuniuliza kuanzia asubuhi saa 4 mpaka usiku saa 4. Shukran.
Asante kwa ufafanuzi, bila shaka ni faida kwa wote kwa yale ambayo yanajiri hapa. Kwa sasa Sheikh Kombo Ali Fundi atafuata, lakini tarjama kwa mada iliyopita kwa kifupi sana kwa wenzetu ambao Kiswahili pengine cha kinachoendelea hawa. Brother, kwa ajili ya tarjama tafadhali karibu, ili maandalizi ya mada ifuatayo kwa Sheikh Kombo Ali Fundi inafuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah wa ba'd. Mukufunza ebigambo bya seeka waffe insha Allah abadde alina topic egamba nidhamu lmali walmasrufi fi lislam, ensonga oba butya obusiraamu bwe bwateekateeka, butya obusiraamu bwe bwaorganizinga enfuna y'essente, na butya omusiraamu bwagifuna na butya bwagisaasaanya. Seeka yasomye aya eraga nti ebbanga lyonna ensonga y'essente eno Allah yagiteeka mu bantu ffenna, n'alaga nti eri mu nature. Nasoma aya eva mu Quran al-Karim, Allah yagamba nti watuhibbuna almala hubban jamma, ebbanga lyonna ffe abantu ffenna sente tuzaagala. Teyakoma ku ekyo, Sheikh n'asoma aya endala, zuyina linnaasi hubbu shahawat. Allah subhanahu wa ta'ala yawunda mu myoyo gyaffe n'ateekamu okwagala mu ebyo byeyagazisa emyoyo gyaffe okusinziira ku musomo walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda. Twagala nnyo ssente, ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yakitukakasaako. Mu bimu ku ebyo nizam obusiraamu ku ssente, Sheikh ayogedde ekigambo kya Umar, buli yenna, once someone enters any business transactions, buli omuntu yenna bw'abeera awo waali n'ayingira bizinesi yonna, should take this, kino akitwale. Umaru yagamba nti man atjar, omuntu yenna ayingira bizinesi yonna, walam yatafaqahu fi ddiini, naye nga ku ddiini talina kyamanyi, yagamba nti akala riba shaan am aba, obeera omaze okulya riba ku lw'ensonga nti tolina knowledge yonna ku ekyo. Ekitegeeza nti buli yenna ali eyo ng'alina bizinesi afeeyo okulaba ng'ategeera ebikwatagana ne bizinesi. Sheikh atuwadde modes eza Islamic transactions ezikkirizibwa Omuli mudaraba, era gwasinze okunnyonnyola. Tugenda kulaba ebyokulabirako almurahaba n'omusharaka, partnership. Era omuntu yenna, Nabbi sallallahu alaihi wasallam ali mututegeeza mu hadithi nti ebbanga lyonna ffe abasiraamu we tubeera tetuyinza kwekuŋŋaanyiza ku kifu. N'agamba nti lan tajtamia ummati ala dalal, ffenna tetuyinza kubeera wano nga tulya riba, nga tukola ekitasaana kukolebwa. Kakati omuntu yenna omusiraamu ali eyo ng'alya riba n'ebifaanana, Sheekhe aleese Islamic principle, nsaba ogiwulirize. Agambye nti wa taatin mimman haraman yaakulu kamathali lbinai fauqa maujin yajalu. Buli bw'obeeraawo ng'otya Allah, osaala eswala, osiiba Ramadan, owa zaka, naye mimman haraman yaakulu, naye ng'obulamu bwe butambuliza mu haramu, yagamba kamathali lbina, kiringa bw'onaalaba omuzimbo, fauqa maujun yajalu, ng'atadde emirimu gyo, obeera ng'atadde emirimu gyo ku waggulu w'amayengo g'ennyanja. Amakulu nti Allah tabaraka wataala yandisazaamu emirimu. Mu bimu ku ebyo ebitakkirizibwa mu ddiini ku ssente, diyaau lmaal, tokkirizibwa kwonoona ssente. Allah yagamba nti wala tutu sufaha amwalakum, temuwa bantu abatamanyi nkozesa ya ssente sente zaabwe. Mu aya endala gyemaliriza nagyo, Allah yagamba nti fa in anastum minhum rushdan, buli bw'obeera n'abaana nga bw'olaba ng'omwana akuze, fadfau ilaihim amwalahum, awo okkirizibwa okukwata sente ziri n'ozimuwa, ku lw'ensonga nti sa abeera capable of expending that money, abeera ayina waatuuka nti kati sente zino sobola zikozesa wali ne wali. N'olwekyo insha Allahu taala, ekyokulabirako ky'omudaraba nti okkirizibwa okubanga mwasuubudde engoye 20,000, bw'oba ozireese n'obaako gw'oziwa naye ne mugabana. Ekikkirizibwa wano kwe kuba nti mugenda kulabika nti you share profits and losses. Mukkirizibwa okubeera nga okikkiriza kino, profits mukkirizibwa okuzigabanya ne mugabanyamu nti kati tulidde, era ne mukkiriza nti tufunye amagoba, ono boss n'afuna sente ze era n'ono n'afuna sente ze, naye bwe kijja nga loss bwe kiri, era still musigala mwebala babiri. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.